Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA imefuta usajili na kuzuia utoaji wa vibali vya uzalishaji, usambazaji, uingizaji na matumizi ya pombe kali zilizofungashwa kwenye mifuko ya plastiki maarufu kama viroba.
Waziri wa wizara hiyo Ummy Mwalimu amewaambia waandishi wa habari kuwa hatua hiyo imekuja baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutoa agizo la kusitisha uzalishaji na uingizaji wa pombe hizo kutoka nje ya nchi kutokana na athari mbalimbali zinazoonekana kwa jamii. Ameonya kuwa kutokana na teknolojia rahisi ya utengenezaji wa aina hiyo ya pombe imekuwa rahisi kwa baadhi ya watu kutengeneza vinywaji bandia na kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kutengeneza vinywaji ambavyo si salama kwa afya ya binadamu.
Pokea kupitia TFDA maombi mapya ya usajili au vibali vya utengenezaji, uingizaji kutoka nje ya nchi, usambazaji, uhifadhi na uuzwaji wa vinywaji vya aina hiyo. Kwa hiyo TFDA haitapokea maombi yoyote tena.
Wakati huo Ummy Mwalimu amepokea msaada wa magari manne yenye majokofu ndani kutoka Shirika la Afya Duniani WHO kwa ajili ya kusafirishia na kusambazia dawa sehemu mbalimbali nchini.
With a 1 month buffer stock, that is commendable. And we realize that the introduction of new vaccines that Tanzania has made recently has increased the volumes of vaccines that have to be transported from
Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.